Mpenzi msikilizaji ambao uko unanisikiza leo, labda mwaka uliopita ama miaka iliyopita ama hata wakati wa sasa unatusikiliza ukiwa unapitia udhaifu wa mwili na magonjwa, unapitia udhaifu katika mwili wako. Sikia, ningependa kuambia mwana wa Mungu ya kwamba Yesu Kristo alitua mizigo yako, akachukua uchungu wako, akachukua huzuni wako. Yeye aliye ambaye hakukuwa na hatia yoyote akatua udhaifu wako wote juu yake, na kama kondoo asiye na hatia ambaye anaelekezwa katika kichinjio, Yesu akaelekezwa huko, na akasema hivi, akapigwa, akatubuliwa, na kupitia kwa mateso yake wewe ukapona. Leo hii ningependa kukuambia mpenzi msikilizaji ambao unanisikiza leo ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo, haijalishi yale ambayo unapitia, yale ambayo yanafanyika katika mwili wako wakati huu, unaponisikiliza leo hii, naomba Mungu ya kwamba afya yako irejeshwe mwaka huu wa 2024. Ningeomba kwamba uponyaji wako uje kwako mwaka huu. Ningeomba ya kwamba uchungu ulio katika mwili wako unyamaze leo. Ningeomba kwamba udhaifu ulio nao katika mwili wako unyamaze leo. Ni kwa sababu Yesu alifanyika kuwa mgonjwa mwili. Unakumbuka wakati ambapo alikuwa anapigwa pale msalabani. Biblia inasema kwamba alipigwa mpaka sura yake ikaharibika, mpaka mwili ukawa mgonjwa kwa sababu ya kuharibiwa na kupigwa. Kwa sababu hiyo wewe ulipona. Haleluya, wewe ulipona. Kwa hivyo popote ambapo upo utaniambia, Pastor, unaweza sijisema nilipona na ili hali saa hizi nasikia uchungu ama niko katika maumivu. Ni kwa sababu mwili unapitia tu machungu, lakini haimaanishi ya kwamba wewe ni mgonjwa. Ni kama kwa mfano kuwa broke. Kuwa broke na kuwa maskini ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa broke lakini haimaanishi ya kwamba wewe ni maskini. Katika Kiingereza tunasema unaweza kuwa financially inconvenient ama temporarily out of cash, but it doesn't mean you are poor. Kwa hivyo haimaanishi wewe ni maskini. Inamaanisha tu ya kwamba wewe hauna pesa wakati huo, lakini utajiri wako tayari, pesa zako tayari, uwezo wako tayari ushapeanwa pamoja na Mungu. It is a matter of time. Na ningependa kukuambia mpenzi ya kwamba kuna wakati mwingine inabidi kesho yako iweze kujibu maadui. Ni kwa sababu kesho yako ni bora zaidi kuliko jinsi ambavyo sasa hivi ulivyo. Kuna watu ambao unaweza kosa kujiexplain unapopitia katika dhoruba na katika changamoto kama hizo, wakati ambapo mwili wako, afya yako inakaa inapitia mambo magumu. Sikia nikuambie mwana Mungu, kesho yako ni bora. Haleluya. Kwa hivyo kwa mapigo yako wewe umepona. Jambo lingine ambalo lilifanyika na Yesu Kristo ni kwamba he became poor that I might be rich. Wakorintho wa pili sura ya 8. Wakorintho wa pili sura ya 8. Wakorintho wa pili sura ya 8, na nitaweza kusoma mstari wa 9. Biblia inasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ya Kiingereza inasema hivi: for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, but for your sake he became poor, that ye through his poverty might be rich. Wow, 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 wow. Biblia inasema hivi, Yesu Kristo alikuwa tajiri, maana ni Mungu, lakini akafanyika kuwa maskini ili kupitia kwa umaskini wake wewe uweze kufanyika kuwa tajiri.